Lazima kitu kitatokea katika maisha yako. Unaweza ukaona tafuta kazi, lakini umefungwa usipate kazi, ubaki na hiyo, kwa kuwa wewe sio mwaminifu. Sio mwaminifu. Uaminifu ndio uliokufunga. Hutendi kile ambacho Bwana anataka kutenda anapokubariki. Umefungwa na dhambi ya kutokuwa mwaminifu. Naongea na mtu hapa mmoja, haleluya! Hivi unafikiri kama umetoa mimba, una miaka 15 umetoa mimba, una miaka 16 umetoa mimba, una miaka 22 umetoa mimba, 28 umetoa mimba, haujajifunga wewe? Kama Mungu alikuandikia watoto watatu, basi sema nishapata, fukaua. Nimepewa mafuta na Bwana kufungua duniani. Oh, haleluya!
Nimepakwa mafuta na Bwana kuomba rehema kwa ajili yako. Dhambi inawafunga watu. Dhambi inaharibu maisha. Dhambi inakutenga na Mungu. Dhambi inakufarakanisha na mke na mume. Dhambi inawaondoa marafiki.
Dhambi ni kifungo.
Dhambi inakufanya usiseme ukweli ili uifiche dhambi. Dhambi huzaa dhambi. Hakuna aliyetenda dhambi akatenda dhambi moja. Biblia inasema Adamu alipotenda dhambi
alimnung'unikia mke wake.
Aliambiwa usile tunda, akala tunda. Bwana alipomuuliza akajihesabia haki,
akasema ni huyu mwanamke, not me.
Ni kama alikuwa anasema sikukuomba unipe mke, ni wewe uliyenipa. Kabla sijawa na Eva hapa bustani ya Edeni, mimi sikuusogelea huo mti wala sikuula. Unanionea wewe, ni shahidi. Wanatheolojia wengine wanasema miaka 150 Adam aliishi peke yake duniani kama mwanadamu, mwanamke
hayupo. Minimum 150 years, maisha ambayo hakuna mwanadamu karne ya leo anayafikia
peke yake. Dhambi ni mbaya. Dhambi inakufanya uanze hata kuongea na Mungu kile ambacho usingeongea naye. Inakutoa kwenye utukufu wake, inakutoa kwenye eneo ambalo alikuja akawa anaongea na wewe. Adamu alijifunga, Hawa alijifunga, alitoka mahala. Mungu akamuuliza, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Na leo anakuuliza, uko wapi? Uko wapi? Chini ya bahari. Uko wapi? Uko wapi? Kwenye mbuyu. Uko wapi? Uko wapi? Juu ya dari. Uko wapi? Uko wapi? Kwenye misitu.
Mtu mmoja nisaidie kusema amina.
Ninanena na wewe jinsi shetani anavyowafunga watu.